نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها لهانا فيها الدواء والشفاء. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى نسيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Wa in ta'fu aqrabu littaqwa. Ndugu zangu, katika somo tunalolipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni somo la kumsamehe na somo la kuomba msamaha. Vipi tutaweza kufunguka kwa wale tunaotofautiana nao rai, fikra, madhehebu na mengineo? Vipi tutaweza kumsamehe mtu ambaye ametukosea? Sio kwa sababu tunataka atukirimu au atupe chochote, la. Tutoe msamaha wa bure kabisa, kwa kuwa tunatarajia msamaha mkubwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na malipo na zawadi kochokocho za kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama Waislamu katika mwezi huu, mwezi wa ataya, mwezi wa vipoa vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao una minah, una vipoa vingi sana, tunatakikana tuwe na tujipambe katika sifa ya msamaha, kwa sababu sifa hii ya msamaha iko karibu katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'fu aqrabu littaqwa, ukisamehe hiyo ni karibu na ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kadhia ya kusamehe, wengi wanachukulia mimi nikienda kumwomba mtu msamaha au kwenda kumwomba mtu udhuru ni moja katika sampuli ya kujiangusha chini na kujidhalilisha, au ni moja katika picha ya kujitweza na kujinyanyasa. Vipi niende nikamwombe fulani msamaha? Wa fil haqiqa, na katika uhakika wa mambo, kuomba mtu msamaha ni tofauti kabisa na vile watu wanavyowaza, kwa sababu katika msamaha na katika kuomba udhuru ni katika moja katika mambo yanayomuudhi sana shetani, na ni mambo yanayomkazia sana shetani, kwa sababu shetani anataka kuwaona watu wameteta, shetani anataka kuona watu wakikarapiana. Lakini inapokuwa wewe ndio umesababisha sababu ya kwanza kwenda mbele na kuomba msamaha kwa mtu na kufungua mlango huo huo, umempiga nyundo ya kichwa Ibilisi. Sio tu Ibilisi, pia huo umeishinda nafsi yako. Maanake tabia ya nafsi ni kujitokeza, kwa sababu nafsi hutaka kujitetea. Nafsi inapokuwa inataka kujitetea, yaona kama mimi nikienda kuomba msamaha najirudisha chini. Kwa hivyo wewe unapokwenda kuomba msamaha waishinda nafsi yako, na katika kuishinda nafsi yako wazidi kupata ujira mkubwa sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo sampuli ya haya atueleza katika hadithi sahihi, thalathun ahlifu alayhinna wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, kuna mambo matatu nitakula kiapo, nitawaapia kwa mambo matatu ambayo ni muhimu mno sana na nitawaelezeni, hifadhini haya maneno. Mojawapo anasema, ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izzan, hatomzidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja kwa kule kumuomba mwenzake msamaha au kwa kufungua kifua chake kwa kusamehe, atamzidishia ambayo ni kitu kinaitwa ushindi na izz. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umekuja ni tuhfatun lana, ni kama tunu na zawadi kwetu, Linusahiha almasar, ili tuweze kurekebisha mwenendo na mwondoko wetu uliokuwa umeharibika hapo mwanzo. Njia tulizokuwa tukizipita ambazo kwamba sizo za sawa, tujirudi tuzirekebishe, na ili tuweze kupata mizani ya mema kwa ajili ya nafsi zetu. Ramadhani ni mwezi wa wema na mwezi wa kuunga urafiki na uzao, ni mwezi wa taatuf, kusameheana, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa kusikitiana, nyoyo za kuwa laini kwa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hali hii ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ndipo tutaweza kupata mafanikio makubwa na mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, na kuaga nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan karim wa saumu maqbul.
الله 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 لا إله إلا الله الله